Lazima tuwe na umoja, lazima tuwe na mshikamano. Uchaguzi unapomalizika, yote tunayaacha, tunaungana na walioshinda kusukuma maendeleo. Uchaguzi ukiisha ukaendelea kuleta makundi, chama kitawachukulieni hatua na hakitaangalia umaarufu, ukubwa, cheo wala chochote. Tutasimama na chama kwa kufuata kanuni na miongozo yake, na ndio hapo utakapojua kwamba wewe ni kijana mdogo sana ndani ya chama, hata kama una mvi. Chama ni vikao, lazima tuheshimiane, lazima tuitende kazi, lazima tusikubali kugawanywa. Na ukiona wewe ni kada wa CCM unawekwa mfukoni na mtu, huyo mtu amekudharau. Ukiona wewe ni mwana CCM unatumwa kwa mambo mengine, ujue kuna shida. Wajibu wetu ni kuungana, tusiruhusu mipasuko, tuchape kazi, tuungane na rais wetu. Sasa lazima viongozi tusiwe na masikio ya punda, tuwe watu wa wananchi ambao tunawaheshimu wananchi na tufanye kazi kwa maslahi ya wananchi wetu, tusifanye kazi zetu binafsi. Lakini lazima tuwe na viongozi wasio na kiburi, wawe viongozi wanyenyekevu kwa watu wanaowaongoza. Huwezi kupewa uongozi ukajifanya wewe ni mbabe, siku zako zinahesabika. Chama hiki kina hazina ya watu kila kukicha. Yaani wewe utaondoka, chama kitabaki na kazi itaendelea. Mifano ipo mingi na mnaijua. Kwa hiyo asije mtu akatuna akasema bila mimi CCM itakufa. Wewe utakwenda na sisi tunaendelea. Hakuna mtu wa kutishatisha chama hapa, hayupo. Hiki chama kina historia ndefu, mizizi yake imeenda chini, ni chama kisichotingishika. Hiyo ndiyo CCM. Ndio maana hata wenzetu wakati wa kipindi kilichopita 15 walisema tunataka sisi rais mkali, mbabe, dikteta, awe na maamuzi magumu. Mungu wa mbinguni akasema nimewasikia chuma kikaangushwa hapa ndi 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 ndi. Akasema maneno matatu hapa, kazi tu, sitaki maandamano. Mliona mtu anazurura? Yupo. Sitaki mikutano, ilifanyika. Baadaye wakaanza kusema mkali mno huyu huyu. Hivi mnawaelewa hao wanataka nini? Mungu akamchukua rais wetu, tunamwombea apumzike kwa amani. Katuletea mama mwenye upendo, mwenye utu, mwenye hofu ya Mungu. Wakamfuata tena jamaa, mama, sasa tunaomba tufanye mikutano. Amewaruhusu hajawaruhusu? Mama, tunataka tuandamane. Amewaruhusu hajaruhusu? Mama, tukupewa ruzuku ile tunaiomba, aliwapa kuwapa? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Wamepewa hiyo fursa, wanaanza kumtukana. Uongo kweli? Hawa wana akili nzuri? Hawaeleweki wanataka nini, na wanamlazimisha Mheshimiwa Rais ajibu. Mama amegoma kujibu, yeye anachapa kazi kwa Watanzania kwamba makelele yatanipotezea muda, wajibu wangu mimi kama rais ni kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.